Basi nawakaribisha kwenye kipindi cha kufungua mwaka wa 2026. Nataka nifundishe kuhusiana na Roho Mtakatifu na ningependa kila mtu anisikize kwa umakinifu mkubwa sana. Nafundisha kuhusiana na Roho Mtakatifu ikiwa ni Januari, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba mtu hawezi akapata chochote isipokuwa amekipata kutoka kwa Mungu. Chochote ambacho kama Mkristo unahitaji uwe nacho, lazima uwe umekuwa na uhusiano wa karibu na Roho Mtakatifu wa Bwana, ndio akupe kile ambacho unakihitaji. Najua kuna vitu mingi ambazo kila mtu ambaye ameokoka anazihitaji ili awe nazo. Kuna vitu mingi ambazo umeandika kwenye kalenda yako ama kwenye daftari yako kwamba ndio vitu ambavyo utakuwa unahitaji kuviachieve huu mwaka wa 2026. Lakini uwepo wa Roho Mtakatifu wa Bwana ni wa maana sana. Yesu anaporudi mbinguni anatosema ya kwamba inanipasa niende mimi ili mpokee yule Roho Mtakatifu wa Bwana. Ina maana kwamba kama Yesu angebakia tu, Roho Mtakatifu wa Bwana angekuja, maana Roho Mtakatifu wa Bwana ndiye Yesu mwenyewe, lakini Yesu bila mwili. Roho Mtakatifu wa Bwana ni Mungu, lakini Mungu katika Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiye tuliachiwa ili kwamba chochote ambacho tunakihitaji tupate kukipata. Kwenye kile kitabu cha Yohana mlango wa 16 ule mstari wa 7, ningependa msomaji wangu usome kwa sauti kubwa ili kila mtu apate kusikia. Hebu soma pale.
John 16:7.
Kiwezekana kwa Kiswahili, sawa?
Lakini mimi nawaambia iliyo kweli,
Lakini mimi nawaambia iliyo kweli,
yawafaa nyinyi mimi niondoke.
Inanipasa. Huyu ni Yesu anaongea, anasema inanipasa mimi niondoke,
Kwa maana mimi nisipoondoka,
kwa maana kama sitaondoka,
huyo msaidizi hatakuja kwenu.
Huyo msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu hatakuja kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Yesu anasema ya kwamba kwa sababu yeye mwenyewe ndiye Roho Mtakatifu, kama hataondoka huyo Roho Mtakatifu hatakuja. Sasa kwenye ile siku ya Pentekoste Yesu alikuwa amewaambia kusanyikeni mahali pamoja kwenye chumba ambacho kilikuwa Yerusalemu. Akawaambia kusanyikeni mahali pamoja, ili kama ikitokea kwamba nimeenda niachie Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume ya kwamba walipokuwa wamekusanyika mahali pamoja, kukatokea upepo uliovuma pande zote. Maandiko yanasema wote wakajawa na Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha zingine kama vile Roho wa Mungu alipowajalia kutamka. Kumbuka Yesu alikuwa amewaambia mitume wengi tu wakusanyike mahali pamoja, lakini utashangaa kwamba ni wachache waliosubiria Roho Mtakatifu mpaka akaja. Ina maana kwamba kuna watu ambao wanaenda kufanya kazi ya Mungu bila kuwa na Roho Mtakatifu. Kipawa wako nacho, lakini wakashangaa kwamba walishindwa na kusubiria Roho Mtakatifu. Kuna kuanga na wakati wa kusubiria Roho Mtakatifu wa Bwana ili akujae uende ukiwa na uwezo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka unisomee hicho kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza na mstari wa 4 tafadhali, kwa sauti kubwa tu.
Hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza Wasitoke Yerusalemu.
Aliwaagiza nini? Aliwaambia wasitoke Yerusalemu. Aha.
Bali wangoje ahadi ya Baba.
Bali wangoje ahadi ya Baba. Kwa nini unapiga hatua? Unaendea hiyo biashara, unaendea hiyo ndoa, unaenda kufanya hicho ambacho unataka kukifanya kama hauna Roho Mtakatifu wa Bwana. Maandiko yanasema utapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu wa Bwana, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kati ya Yerusalemu na Yudea na hata mwisho wa ulimwengu. Kuna vitu ambavyo Kama hutamsubiria Roho Mtakatifu wa Bwana, utashindwa kwenye njia yako. Maandiko yanasema ya kwamba bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapaa juu kwa bawa kama tai, watapiga mbio na wala hawatachoka. Leo hii watu wengi wamechoka kwenye safari zao, kwenye ndoa zao, kwenye biashara zao, kwenye jambo ambalo wanalifanya, kwa sababu waliamua kwenda wakamwacha Roho Mtakatifu wa Bwana. Maandiko yanasema bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Hauna nguvu mpya ya kuliendea lile jambo ambalo unataka kuliendea, kwa maana ulienda ukamwacha Bwana. Umeshindwa kupaa katika anga na ukapigana na nguvu za anga, kwa sababu uliamua kwenda ukamwacha Roho Mtakatifu wa Bwana. Maandiko yanasema mbali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapaa juu kwa bawa kama tai, watapiga mbio hawatachoka, watatembea kwa miguu na wala hatazimia. Leo umezimia kwenye safari yako ya ndoa, hautaki kuendelea tena kwa sababu ulimwacha Roho Mtakatifu wa Bwana ukaamua uende peke yako. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu anawaambia mitume wake wakusanyike mahali pamoja mpaka wangojee Roho Mtakatifu wa Bwana. Yesu alikuwa amewafundisha wanafunzi wake namna ya vile ambavyo wanaweza wakafanya kazi, maana walikuwa wameenda siku fulani wakatoa mapepo, walienda siku fulani wakaenda wakafanya kazi kama vile Yesu alikuwa amewaahidi. Lakini leo hii anawaambia hamwezi mkaenda bila kuwa na uwezesho wa Roho Mtakatifu wa Bwana. Anawaambia tulieni hapa mpaka siku ile ambapo mtapokea Roho Mtakatifu wa Bwana, ndio mtapiga hatua muende. Shida yako umepiga hatua ukaenda, ndio maana unaona kwamba unakwama kwenye njia zako. Ujue kwamba kwenye hiyo njia ambayo unaiendea kuna maadui ambao wameweka mitego, wameweka vizuizi, wamefunga milango mbele yako. Lakini kama ukimsubiria Roho Mtakatifu wa Bwana atafungua milango mbele yako. Maana maandiko yanasema ya kwamba Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Ataifanya kuwa njia yako kuwa salama. Yule Yesu ambaye alitengeneza njia mahali ambapo hakukuwa na njia, wana wa Israeli wakapita baada ya kuwa ametengeneza njia katika bahari ya Shamu. Huyo Yesu kama ukiamua ukatembea naye, huyo Roho Mtakatifu ambaye tuliachiwa, ukiamua tu utembee na yeye, kuna vitu ambavyo hazitakuwa vizuizi kwenye maisha yako, bali utapita salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka unisomee kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa pili kuanzia mstari wa kwanza pale. Nasema nini?
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
Hata ilipotimia ile siku ya Pentekoste,
walikuwako wote mahali pamoja.
Walikuwako wote mahali pamoja. Nakusubiria.
Aha. Kukaja ghafla toka mbinguni
Ukaja ghafla toka mbinguni
uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu
uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu
ukienda kasi,
ukienda kasi,
akaijaza nyumba yote
ukaujaza nyumba yote
waliokuwa wameketi.
Waliokuwa wameketi. Endelea tu, endelea tafadhali.
Aha. Kukatokea ndimi zilizogawanyika
Kukatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, Aha.
Za moto. Uliowakalia kila mmoja wao.
Uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajawa na Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha zingine kama vile Roho wa Mungu alipowajalia kutamka. Hapa Yesu ama andiko inaeleza kuhusiana kile ambacho kilitokea siku ya Pentekoste baada ya kuwa mitume wa Yesu wamepokea Roho Mtakatifu. Ukisoma kule mbele ndio utakuja kuona kwamba baada ya kuwa wamepokea Roho Mtakatifu, wale watu waliokuwa wanaongopa, wale waliokuwa wamejifungia mahali pamoja, walipata ujasiri na wakaenda kuhubiri Injili. Ile siku ambao walijazwa na Roho Mtakatifu, maandiko wanasema ya kwamba wakaanza kunena kwa lugha zingine kama vile Roho wa Mungu alipowajalia kutamka. Watu waliokuwa wanawazunguka wakaanza kusikia lugha zao zinaongelewa pale pale. Ishara mojawapo ya kujua kwamba umepokea Roho Mtakatifu wa Bwana ni pale ambapo utaanza kunena kwa lugha zingine, lugha za mataifa mengine. Utaanza kunena kwa lugha za rohoni, utaanza kunena kwa lugha za malaika. Maana maandiko yanasema ya kwamba nijaposema kwa lugha za malaika na lugha za wanadamu, ina maana kuna lugha za wanadamu na kuna lugha za malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakapata ujasiri, wakaenda kuhubiri Injili.
Kuna ujasiri unahitaji ambao utapatikana kwa Roho Mtakatifu. Nataka tuungane kwenye sehemu ambayo inafuata ndio nifundishe zaidi kuhusiana na Roho Mtakatifu. Bariki.